Praise God.
Mungu asifiwe.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Okay, we thank God for giving us the opportunity and grace to be in His presence.
Ndiyo, tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi na neema ya kuwa katika uwepo wake.
Yes, okay, we are going to start with the word of today because our interpreter here has already prayed for the word of God.
Tunakwenda kuanza neno la Mungu kwa sababu mtafsiri wangu hapa ameshaomba kwa ajili ya neno.
Yes, okay. Today we are going to learn about the 4 D's of success.
Kwa leo tunakwenda kujifunza D nne za mafanikio.
Yes, we are going to see what are the 4 D's that if we adhere to, we can be successful in our lives.
Tunakwenda kuangalia D nne ambazo kama tutaziheshimu basi tunakwenda kufanikiwa katika maisha yetu.
Yes.
Ndiyo.
So first, we are going to look on the meaning of success.
Kwanza kabisa tunakwenda kuangalia maana ya mafanikio.
Success is the achievement of a goal or desired outcome.
Anasema mafanikio
Achievement of a goal or desired outcome.
ni kuyafikia malengo au matokeo ambayo umeyakusudia.
Yes, it means reaching a personal, professional, academic, or spiritual goal.
Ndiyo, maana yake ni kuyafikia malengo ya kiroho au malengo binafsi au malengo ya kitaaluma.
Yes. Praise God.
Mungu asifiwe.
So, we are going to see on the first D of success.
Kwa hiyo tunakwenda kuangalia kwenye D ya kwanza ya mafanikio.
It is called desire.
Inasema matamanio.
Yes.
D ya kwanza ni matamanio, desire.
First, you need to have the desire to succeed.
Cha kwanza unapaswa kuwa na matamanio ya kufanikiwa.
If you don't have the desire to succeed, then you will not be successful.
Kama hautakuwa na matamanio ya kufanikiwa, kwa hiyo hautafanikiwa.
So you have to first have that desire that I want to be successful.
Cha kwanza lazima uwe na hayo matamanio au hiyo nia ya kwamba nataka kufanikiwa,
Either spiritually, physically, economically, even maybe in education-wise,
au kiroho, au katika mwili, kiuchumi, labda pia katika elimu, katika maeneo ya familia.
family-wise. So you have to have that desire that I want to succeed.
Unapaswa kuwa na hiyo nia kwamba mimi nataka kufanikiwa.
Okay, so we see desire, the meaning of desire is a strong inner longing or motivation to achieve a goal.
Maana ya nia au maana ya matamanio ni kwamba
It is a strong inner longing or motivation.
ni ile hisia ya ndani ambayo ni hisia ya ndani ya kukusukuma wewe kwenye kufanikiwa.
Yes, so that is the first thing.
Hicho ndicho kitu cha kwanza.
Without that, you cannot just succeed from nowhere.
Bila hicho huwezi kufanikiwa kwenye eneo lolote.
You have to wish for something. You have to have that longing for something.
Tunapaswa kutamania kitu fulani, lazima tuwe na nia ya kitu fulani,
Because that is what will push you to make a step to work towards achieving your goal.
kwa kuwa hicho ndicho kitakachokusukuma wewe katika hatua za kufikia lengo fulani.
So here we're going to read from the book of Proverbs chapter 10 verse 24.
Hapa tunakwenda kusoma katika kitabu cha Mithali sura ile ya 10 mstari wa 24.
Yes, you can read.
Ndiyo, nitasoma Mithali sura ya 10 mstari wa 24. Biblia inasema, aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia, na wenye haki watapewa matakwa yao.
Yes, so we see here from this bit, it says that, and the desire of the righteous will be granted. So we see that if you have a desire and you're a righteous person, God will grant you your desires.
Kwa hiyo tunaona kwamba kama utakuwa na nia na ni mtu mwenye haki, Mungu atakwenda kukupa hayo matamanio yako.
So even God looks at our desires.
Kwa hiyo hata Mungu huwa anaangalia kwenye matamanio yetu.
That's why when we pray, we say that God, you know our desires.
Ndiyo maana tunapoomba tunamwambia Mungu, najua nia zetu.
Yes, so God can see your desire, and if your desire is pure and genuine, He will help you succeed in it.
Kwa hiyo Mungu huwa anaangalia nia, na kama nia yako ni safi, basi atakusaidia katika hiyo.
Okay, second, we are going to read from the book of Psalms,
Cha pili tutakwenda kusoma katika kitabu cha Zaburi
chapter 37,
sura ya 37 mstari wa 4.
verse 4. Yes, you can read.
Zaburi sura ile ya 37 mstari wa 4, Biblia inasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So we see That he shall give you the desires of your heart.
Kwa hiyo tunaona hapa kwamba atakupa matamanio au matakwa ya moyo wako.
So you have to have that desire to succeed so that when God looks at you, he can see the desire in you.
Kwa hiyo unapaswa kuwa na hizo haja ili Mungu akiziona aweze kufanikisha katika hizo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So we as Christians, we should have the desire to succeed spiritually,
Kwa hiyo sisi kama Wakristo tunapaswa kuwa na matamanio ya kufanikiwa kiroho, lakini pia kifedha, lakini pia katika ngazi ya familia, lakini pia katika swala la elimu,
even financially, even in the family level, even education-wise, so that we can be able to work towards achieving our goals.
ili tuweze kufanikiwa kuyafikia malengo yetu.
The second D is discipline.
D ya pili ni nidhamu.
Yes, for you to succeed, you have to have discipline.
Ili uweze kufanikiwa lazima uwe na nidhamu.
So we're going to see the meaning of discipline.
Tunakwenda kuangalia maana ya nidhamu.
Discipline is the ability to stay focused,
Nidhamu ni ule uwezo wa kusimama imara,
work consistently,
kufanya kazi bila kukata tamaa
and avoid distractions.
na kuzuia vikwazo.
It turns desire into action.
Uwaga inabadilisha matamanio kuwa matendo.
Yes, so when we have discipline, it means you'll be consistent in what you want to achieve.
Kwa hiyo unapokuwa na nidhamu, maana yake ni kwamba unakuwa imara katika kufikia kile unachokitaka.
If you want to succeed spiritually, then you have the discipline of praying hard, fasting.
Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa kiroho, lazima uwe na nidhamu ya kuomba kwa bidii na kufunga.
You have to be consistent.
Unapaswa kuwa imara, yani
Yeah, you have to be consistent with what you are doing.
unapaswa kuwa na ule uimara wa kuendelea katika kufanya kitu fulani.
Yes, so if you are consistent in what you are doing, that will show that you have discipline.
Unapaswa ili uwe na mwendelezo wa uimara wa mwendelezo wa kufanikiwa katika unachotaka, lazima uwe na nidhamu.
If you want to succeed financially, you have to have the discipline of working hard.
Kama unataka kufanikiwa kifedha, lazima uwe na nidhamu ya kufanya kazi kwa bidii.
You have to wake up in the morning, you have to work very hard.
Unapaswa kuamka mapema asubuhi, lazima ufanye kazi kwa bidii,
Because without discipline, you cannot succeed.
kwa sababu bila kuwa na nidhamu huwezi ukafanikiwa.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So we are going to see on the book of Genesis chapter 39,
Tunakwenda kuangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 6 mpaka wa 12.
verse 6 to 12. Yes, you may read.
Tasoma kuanzia mstari wa 6. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari ya kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe ni mkewe. Nifanyaje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu?
Praise God.
Mungu asifiwe.
Okay, you can continue.
Taendelea mstari wa 10. Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye.
Yes, 11.
Mstari wa 11. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje.
Okay, we see here the story of Joseph.
Ndiyo tunaona hapa habari ya Yusufu.
So this guy had high level of discipline.
Huyu kijana alikuwa na nidhamu ya hali ya juu.
He respected his leader
Alimheshimu kiongozi wake,
because he trusted him with everything except his wife.
kwa sababu kiongozi wake alimwamini katika mambo yote isipokuwa kwa mkewe.
But the wife wanted to defile Joseph.
Lakini mwanamke alitaka kumchafua Yusufu.
So we see he had the discipline. He refused to be defiled by the woman.
Kwa hiyo tunaona kwamba alikuwa na nidhamu, alikataa Kuchafuliwa na yule mwanamke.
He even ran away from the woman
Ilifika mahali akakimbia, akamkimbia mwanamke
so that he cannot sin against God.
ili asiweze kutenda dhambi dhidi ya Mungu.
So this shows a high level of discipline.
Kwa hiyo inaonyesha kiwango kikubwa cha nidhamu.
So even us in our life, we have to have discipline so that we can be able to succeed.
Kwa hiyo hata sisi tunapaswa kuwa na nidhamu katika maisha yetu ili tuweze kufanikiwa.
We have to respect our elders, we have to respect our leaders
Tunapaswa kuheshimu wazee wetu, tunapaswa kuheshimu viongozi wetu
so that we can be able to succeed.
ili tuweze kufanikiwa.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Okay, another D of success is determination.
Ndiyo, D nyingine ya mafanikio ni
Determination in
determination kwa Kiswahili, tusaidiane. Kutokukata tamaa.
Okay, determination, it means persistence or resilience, even when facing challenges or failures.
Hiyo determination maana yake uvumilivu.
Yes, or resilience.
Uvumilivu hasa pale unapopitia mambo magumu.
Yes, so this means that when you're going through challenges, if you really want to succeed, you have to be determined.
Hii inamaanisha kwamba unapokuwa unataka kufanikiwa na unapitia kwenye mambo magumu, lazima uweze kuwa na uvumilivu.
Yes, you should not give up in what you want to achieve.
Haupaswi kukata tamaa katika kile unachotaka kukifikia.
Because if you give up, you will not achieve.
Kwa sababu kama utakata tamaa hautakifikia.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So here we're going to read from the book of Galatians,
Hapa tutakwenda kusoma katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9.
chapter 6, verse 9. Yes.
Tutasoma mstari wa 9 Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9. Tena tusichoke katika kwa tunapaswa kuwa imara katika kile tunachotaka kukifikia.
What we want to achieve, no matter what challenges we face in our lives.
Haijalishi tunakutana na changamoto zipi katika maisha yetu.
Even if people say bad things about you,
Hata kama watu watasema mambo mabaya juu yako wewe,
you just look on what you want to achieve
unapaswa tu kuangalia katika kile unachotaka kukifikia
and have a high level of determination.
na kuwa na kiasi kikubwa cha uvumilivu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So we're going to read from the book of Philippians chapter 3, verse 4.
Lakini pia tutakwenda kusoma katika kitabu kile cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 14.
4. Yeah, verse 14, yes. Yes.
Mstari wa 14, na kaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
You see, here the word of God still emphasizes us.
Unaona?
It tells us, I press toward the goal of the prize of upward call of God in Christ Jesus.
Hapa bado neno la Mungu linatusisitiza kwamba na kaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
So this shows that we're supposed to be determined and focus on what we want to reach. If we want to reach heaven, then we have to be determined and focus on the journey to reach heaven.
Hapa inapaswa tuwe imara katika kukifikia kile tunachokitaka. Hata kama tunataka kwenda mbinguni, tunapaswa kuwa imara katika safari yetu.
Even when we want to succeed in our businesses, we have to be steady and we have to work hard and we have to be determined that we want to succeed. Even when you face challenges, even when sometimes you might have no customers, but if you are determined to succeed, then you will work hard and succeed.
Hata katika biashara zetu tunapaswa kuwa imara ili tuweze kufanikiwa. Haijalishi unakutana na changamoto zipi, wateja hamna, tunatakiwa kuwa imara.
Sometimes you can even have losses in your business.
Wakati mwingine unaweza kupata hasara katika biashara.
You might say, this business is not profitable, maybe I want to close it.
Unaweza ukaona biashara haina faida, labda unataka kufunga.
If you're not determined, then it will be very easy for you to close the business.
Kama hauko imara, unaweza ukafunga biashara yako, baadaye unashindwa
Then you will fail to reach the success that you wanted to achieve.
kufika mafanikio ambayo wewe unataka kuyafikia.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Okay, another one is dedication.
Haya, kitu kingine ni dedication ambayo kwa Kiswahili tunasema ni kujitoa.
Yes. This is commitment to putting in time, energy, and effort toward your goals over the long term.
Dedication ni kujitoa katika kuweka muda, nguvu kuelekea kwenye mafanikio yako hasa ya muda mrefu.
So if you want to succeed, you have to dedicate your time, your energy.
Kama unataka kufanikiwa, unatakiwa kujitoa muda wako na nguvu Juhudi zako
towards what you want to achieve.
juu ya kile unachotaka kufanikiwa,
Because success is not a one-day thing.
kwa sababu mafanikio sio kitu cha siku moja, ni mchakato
It is a process. And it needs you to work hard and put effort.
na kinakutaka wewe kufanya kazi kwa bidii na kuweka juhudi.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So we are going to read from the book of Colossians,
Kwa hiyo tutakwenda kusoma katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23.
chapter 3, verse 33. Yes. Verse 23.
Ndiyo, mstari wa 23.
Yes, you can read.
Tutasoma Wagalatia, Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23. Biblia inasema, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So God wants us to do everything with strength
Kwa hiyo Mungu anataka tufanye kila kitu kwa moyo,
from the bottom of our hearts.
kutoka kwenye kilindi cha mioyo yetu.
If we want to serve God, we should serve God from the bottom of our hearts.
Kama tunataka kumtumikia Mungu, tunapaswa kumtumikia Mungu kutoka moyoni,
Not so that people can see us,
sio kwamba ili watu watuone,
but we have to do it that we are doing it for God.
lakini tunapaswa kufanya kama tunafanya kwa Bwana,
Because God is the one who has instructed us to work for Him
kwa sababu Mungu ndiye aliyetuelekeza sisi kufanya kazi kwa ajili yake na sio kwa ajili ya binadamu yeyote.
and not any human being. Praise God.
Mungu asifiwe.
So those are the 4 D's of success. If we want to be successful as Christians, either spiritually, financially, educationally, or in any area of our lives, we have to adhere to those 4 D's of success.
Kwa hiyo hizi ndizo D ambazo tumejifunza za mafanikio. Kama unataka kufanikiwa katika eneo lolote lile, kiroho, kiuchumi, kielimu, unapaswa kutii hizi D nne tulizojifunza.
Amen. And that is the word of God today. May God bless you all.
Amina. Na hilo ndiyo neno la Mungu kwa leo, na Mungu awabariki sana.
Okay. I will welcome Mr. Nyang'anyi to pray.
Basi namkaribisha Mr. Nyang'anyi kuomba kwa ajili ya kuhitimisha.
Amina. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unaishi na kutawala, lihimidiwe jina lako, liinuliwe jina lako. Asante kwa ujumbe mzuri ambayo imekupendeza machoni pako asubuhi ya leo Bwana, tupate ni jinsi gani tunaweza kuwa sambamba na wewe na kufuata misingi na maadili yako ambayo Bwana umetufundisha kufanya ili tutimize ndoto na tufikie malengo yetu. Tunakushukuru hata kwa walimu ambao wamesimama mbele yako wakielezea kwa Kiswahili na Kiingereza, Mfalme, ili tuweze kuelewa vizuri na tuweze kusimama katika misingi ambayo inakupendeza. Mfalme, walionena leo kawazidishie tena, ili siku nyingine kipata nafasi Bwana wasimame hapa waendelee kutuelimisha na kutusaidia. Nasi Mfalme wa ajabu ambao pia tumeingia katika malango haya na kula na kunywa katika kipindi hiki, Mfalme, maneno haya yakae ndani ya mioyo yetu ya kutujenge na kutubadilisha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Watu wote tuombe, tuseme amen.
Amen.
Thank you. I welcome the preacher who is going to continue in the next session.
Asante, namkaribisha mhubiri anayeendelea na kipindi kinachofuata.